Alhamisi ya tarehe 27 Septemba, mtazamaji wa TBC1, nakukaribisha katika kipindi cha Jambo Tanzania. Kama ada, tunakuletea taarifa ya habari, habari za burudani na michezo, bila kusahau mahojiano. Naitwa Joseph Masome. Tunaanza na taarifa ya habari.
Rais Jakaya Kikwete amesema Afrika haiwezi kuzungumza ama kupata maendeleo ya maana katika sekta ya kilimo bila kumshirikisha mkulima mdogo. Dkt. Kikwete ametoa kauli hiyo mkoani Arusha wakati wa mazungumzo yake na aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan, ambaye pia ni mwenyekiti wa Mapinduzi ya Kijani Afrika. Amesema bila kusaidiwa kwa mkulima mdogo wa Afrika hawezi kutoka kwenye umasikini kwa sababu anakabiliwa na changamoto nyingi ambazo peke yake hawezi kupambana nazo. Kwa upande wake, Annan amempongeza Rais Kikwete kwa kuweka msukumo katika suala la kilimo kwa kusimamia programu mbalimbali katika sekta hiyo na kwamba mfano wake unafaa kuigwa na nchi nyingine za Afrika. Viongozi hao wawili wako mkoani Arusha kwa ajili ya kuhudhuria mkutano wa pili wa Mapinduzi ya Kijani kwa nchi za Afrika AGRA ambao tayari umeanza na Rais Kikwete anatarajiwa kufungua rasmi mkutano huo. Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Philipo Mulugo amesema wizara hiyo inaandaa utaratibu wa kuwafuta kazi walimu wote ambao wanadaiwa kuondoka sehemu zao za kazi bila ruksa ya mwajiri kwenda kujiendeleza kitaaluma. Naibu Waziri Mulugo ametoa kauli hiyo wilayani Chunya mkoani Mbeya ikiwa ni sehemu ya ziara yake mkoani humo baada ya kupatiwa taarifa kuwa walimu wengi wamekuwa wakiondoka sehemu zao za kazi bila taarifa na hivyo kusababisha adha kubwa kwa wanafunzi. Taarifa zaidi na Hosea Cheo kutoka Chunya.
Ni zaidi ya wanafunzi 70 wa kidato cha 4 wanaotarajia kufanya mtihani wao wa mwisho wa kuhitimu elimu ya sekondari, ambao hivi karibuni mwalimu wao wa somo la sayansi Bosco Mwagama ameondoka shuleni hapa na kwenda kujiendeleza bila ruhusa ya mkuu wake wa kazi.
Sasa mwalimu huyu Bosco Mhagama yeye katoroka toka mwezi wa 7, hayupo hapa. Na lazima atakuwa ameenda kusoma. Atakuwa ametoroka tukwenda kusoma. Sasa tunasimamisha mshahara wake na mumpe taarifa kama mnamfahamu. Akimaliza masomo maka asitegemee kwamba ataajiriwa tena. Ndio tuanze kukomesha hizi tabia. Na walimu wote nchi nzima waliofanya hivi nitafuatilia. Maana inawezekana asiwepo Bosco peke yake. Lazima atakuwa ameiga huyu.
Nimetaka kujua ni kwa nini walimu wengi wanaondoka kwenye vituo vyao vya kazi kwenda kujiendeleza bila ya kupewa ruhusa na wakuu wao wa kazi.
Walimu wengi hasa wanaosoma wanaotafuta degree ya ualimu, sawa, wengi hawaitafuti degree kwa sababu wana lengo, nia na dhamira ya kweli kabisa ya kuwa walimu na kufundisha watoto wetu, isipokuwa wanaitafuta ile degree, sawa, kama njia ya kuweza wao kusonga mbele zaidi katika taaluma nyingine.
Wanakataa kuishi huku kwa sababu wameshazoea mazingira mazuri kwenye umeme huko wanavyoangalia vitu, maji yapo jirani, lakini sasa huku maji yanakuwa ni ya tabu.
Kwa upande wake, mkuu wa shule ya Namkukwe wilayani Chunya Christopher Yamawasa amekiri kuondoka mwalimu wa masomo ya sayansi shuleni hapa na maandalizi ya mtihani wa taifa wa wanafunzi wa kidato cha 4 kuingia doa.
Yule mwalimu ni kwamba ile siku ya mgomo ya tarehe 30 mwezi wa 7 yeye aliondoka hapa kwa maana ya kwamba akawa amegoma ule mgomo, ameitikia kwamba ameunga mgomo agome. Sasa baada ya hapo akaondoka moja kwa moja.
Kutoka hapa Chunya mkoani Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu Captain Honest Mwanosa ameomba raia wa kigeni kutoka nchi jirani ya Burundi kuacha kujihusisha na vitendo vya uhalifu ili kudumisha amani na utulivu waliokuta hapa nchini. Captain Mwanosa ametoa ombi hilo wilayani Uyui mkoani Tabora kufuatia kushamiri kwa vitendo vya uhalifu na kutumia silaha na mauaji ya mara kwa mara mkoani Tabora, ambapo baadhi ya raia kutoka Burundi wanadaiwa kushiriki. Niko Mwebale kutoka Tabora ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mimi Lucy Maenga Mkuu wa wilaya ya Uyui, ninakiri kupokea mwenge huu ukiwa unawaka.
Ni wakati wa makabidhiano ya mbio za Mwenge wa Uhuru kutoka wilaya mpya ya Kaliua na wilaya ya Uyui, ambapo kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu Captain Honest Mwanosa akatumia nafasi hiyo kuwaasa wageni kutoka nchi jirani ya Burundi wanaochochea vurugu na kujihusisha na vitendo vya uhalifu wa kutumia silaha kuacha tabia hiyo.
Hapa nchi ya Tanzania ni nchi ya amani, na kwa sababu mmekaribisha na mwenyeji wenu ni Mtanzania, pateni kanuni na taratibu za Watanzania za kudumisha amani na upendo na mshikamano kama ilivyo ada ya nchi yetu. Mkituletea habari za kuweza kuingiza silaha, mtarudi kwenu na serikali mtarudi kwenu, mtuachie nchi yetu ya Tanzania.
Katika wilaya ya Uyui, Mwenge wa Uhuru umetembelea jumla ya miradi 12 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1, na hili ni ghala la kutunzia mazao kwa utaratibu wa stakabadhi ya mazao ghalani, ambalo mkuu wa wilaya ya Uyui Lucy Mayenga anaelezea umuhimu wake.
Moja kati ya changamoto kubwa ambayo wakulima wetu wamekuwa wakipata ni kuuza mazao yao kwa haraka kwa bei yoyote, ambayo wakati mwingine wamekuwa wakipata hasara kwa sababu tatizo kubwa linakuwa ni kwamba wanakosa sehemu ya kuhifadhia. Lakini baada ya kupata ghala hili itaweza kusaidia wakulima sasa kuweza kupata sehemu ya kuweza kuhifadhi mazao yao baada ya kuvuna, hatimaye kuja kuamua kuuza kwa bei ambayo itakuwa inaendana na soko na kwa wakati husika.
Kapteni Mwanosa hakukosa neno kuhusu mradi huu.
Sasa maghala haya yamejengwa kwa dhumuni moja tu la kuisaidia wakulima waweze kufaidika na mazao yao. Maana yake ni nini? Stakabadhi ghalani, kwamba wakulima tutalima mazao yetu, badala ya kukaa nayo nyumbani pale, tutayaleta humu ndani. Kuleta humu ndani yatakuwa yametusaidia kitu gani? Kwanza yanatupunguzia sisi wakulima kuwa na tamaa zile za haraka haraka za kuuza mazao yetu.
Kutoka Tabora, ni mimi niko Mwaibale wa TBC.
Viongozi wa dini na serikali hapa nchini wameshauriwa kuanzisha miongozo ya kisheria itakayosaidia kukabiliana na vitendo vinavyotokana na mila potofu, ikiwa ni pamoja na vitendo vya kishirikina na mauaji ya makundi ya watu kama vikongwe na walemavu wa ngozi albino. Ushauri huo umetolewa jijini Dar es Salaam na mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Simeon Mesak wakati wa kongamano la kujadili athari zinazotokana na imani za kishirikina, ambapo amesema vitendo hivyo mbali na kudumaza maendeleo ya nchi, lakini pia vinachafua sura ya Tanzania mbele ya mataifa mengine.
Kama DC ataambiwa kwamba kuna mchawi mahali fulani na akaenda akafanya utafiti akajua kwamba ni kweli na akaandika ukweli ule, anaweza kumhamisha ule mtu aende akamweke akakae mahali pengine mpaka ile sheria iondolewe na mkuu wa mkoa au rais wa nchi. Ndio ile sheria inavyosema. Sasa niambie, siku hizi nani atakubali kuletewa mtu ambaye ameambiwa ni mchawi akaletwa mahali pengine? Lakini pia ki human rights huwezi kumwambia mtu kumwambia mahali pa kukaa mtu. Hiyo ni mojawapo ya matatizo ya sheria.
Baadhi ya washiriki wa kongamano hilo wamesema viongozi wa dini ni nguzo muhimu katika kulikwamua taifa kutoka katika matendo yasiyofaa. Meneja wa wakala wa barabara TANROADS mkoani Kigoma Nalisi Choma amesema katika jitihada za kukabiliana na ajali za barabarani hasa maeneo yenye kona na miteremko mikali, wana mpango wa kuweka alama zinazoonyesha mafuvu ya binadamu katika maeneo hayo yenye hatari. Mhandisi Choma ameitaja mikakati hiyo wakati wa kikao cha bodi ya barabara cha mkoa wa Kigoma, ambapo wajumbe walitaka kujua wakala wa barabara wana mpango gani wa kuweka alama za barabarani hasa kwenye maeneo yenye kona na miteremko mikali ambayo yamekuwa ndio chanzo kikubwa cha ajali nyingi za barabarani. Mwandishi wetu Dr. Elias kutoka Kigoma ametutumia taarifa ifuatayo.
Wajumbe wa bodi ya barabara wakijadili taarifa za utekelezaji wa barabara zilizo chini ya TANROADS na zile za halmashauri za wilaya pamoja na manispaa ya Kigoma Ujiji. Moja ya swala lililoibuka wakati wa kikao ni pamoja na ajali za barabarani ambazo zimekuwa zikisababisha vifo vingi na kuacha ulemavu wa kudumu kwa watu wengi.
Kwa kata ya Mkigo pale, sisi ni wafugaji pale, tuwekee ile alama ya ng'ombe wapi zipite. Ukimgongea ng'ombe yake sasa hivi mwananchi anakwambia hujaniwekea alama ng'ombe yangu ipite wapi.
Mfano Kanembwa, juzi imetokea ajali, dereva amepoteza maisha pale pale, na kisababishi dereva alikuwa mwendo mkali, lakini inavyoonekana pale hakuna alama yoyote inayoonyesha kwamba mbele kuna mteremko mkali na kona.
Tuwekewe alama za barabara katika eneo hilo la mji mdogo huo.
Tahadhari ni muhimu sana.
Michango ya wajumbe wa bodi ya barabara ikamlazimu meneja wa TANROADS kuibuka na mikakati ya kuweka alama za mafuvu ya binadamu kwenye maeneo yote yenye kona na miteremko mikali, akiamini kwamba alama za mafuvu zitasaidia madereva kuchukua tahadhari zaidi.
Tunafikiria tufanye hivyo eneo la Kanembwa, kuna ile kona kali karibu na Kwaga pamoja na Mkubwa. Tunafikiria hivyo kwamba tuweke alama pale kubwa ya fuvu la mtu na mifupa kudhihirisha kwamba hapa ni hatari.
Pamoja na ushauri kutoka kwa wajumbe, swala la kifusi kisichoridhisha kinachotumiwa na wakandarasi wakati wa kujenga barabara na uharibifu wa mazingira kando ya barabara kunakosababishwa na uchimbaji wa kifusi karibu na barabara nalo likaibuka.
Mvua zikinyesha inajengeka dimbwi kubwa. Mtoto akienda pale anaona kama ni sehemu ya kuchezea, lakini mwisho wa siku anapoteza maisha.
Maximize profit kwa kwenda kuachia mashimo watu kwenye vijiji vyao, maeneo ambayo pengine wangetumia kwa ajili ya shughuli nyingine kama vile kilimo.
Hapa pia majibu yakatolewa na meneja wa TANROADS Mhandisi Choma.
Kifusi tunachoweka barabarani tunakitoa katika sehemu ambazo tunadhani kwamba zinakuwa zimekidhi viwango tunavyotaka, tunapeleka barabarani. Tumeshaacha, tuchukue tena barabarani. Kama mashimo ambayo unayaona nadhani ni ya zamani.
Mkuu wa mkoa wa Kigoma Luteni Kanali mstaafu Isa Machibya yeye akawashukuru wabunge wa mkoa wa Kigoma kwa kutetea ujenzi wa miundombinu ya barabara mkoani humu, na akahitimisha kwa kumtaka meneja wa wakala wa barabara mkoani Kigoma kuchukua ushauri uliotolewa na wajumbe.
Pokea ushauri huo ambao unapewa na ujumbe wa ratiba ya Road Board.
Kutoka Kigoma, mimi ni Dr. Elias wa TBC.
Mhandisi wa manispaa ya Lindi Hamisi Mbutu amewahakikishia wakazi wa kata ya Nachingwea na mtaa wa Mlandege kuwa adha ya barabara wanaoipata kutokana na kifusi kukaa kwa muda mrefu na kushindwa kupitika kwa barabara hiyo itamalizika kwa kuwa kazi inaendelea kufanyika. Mhandisi Mbutu amesema hayo alipotembelea barabara hiyo kufuatia wakazi wa eneo hilo kumlalamikia mkandarasi anayekarabati barabara hiyo kwa kuweka kifusi kwa muda mrefu na kuleta adha kwa wakazi wa maeneo hayo. Kama anavyotusimulia mwandishi wetu Martina Ngulumbi kutoka Lindi.
Nimechoka na hii hali ya barabara hii. Sisi hatutandiki, hatufagii, oma kila siku ipo dai, tumechoka.
Tulivyoona sasa hivi mkandarasi ameshindwa katika kuja akatutangazia, jamani, kazi ipo hapa, kila mtu akachukua supetu nyumbani kwake, hata supetu ameshindwa.
Mitia kifusi cha kwanza vumbi, wakasema hii vumbi tunaitoa, wakaleta kifusi cha pili nayo vumbi hivyo hivyo. Hii hali tumechoka, tuitaki.
Ni baadhi ya wakazi wa kata ya Nachingwea na mtaa wa Mlandege manispaa ya Lindi wakilalamikia hali ya barabara yao kuwekwa kifusi kwa muda mrefu bila kufanyiwa kazi na kuleta adha ya upitaji. Kilichofuata baadaye,
Ndio maana sisi tumepanga magogo, yani katika watu waliopanga magogo mmoja wapo mimi. Kosa letu nini? Sisi sio wagonjwa wazimu tukatae hii barabara. Barabara na mafanikio kwetu sisi. Kwa hiyo hii barabara kama kwa kifusi hiki kilicho hiki kama hiki wamehakikisha wenyewe wameleta kwa makosa, basi kiletwe kifusi kilicho kizuri, kwani kosa letu nini?
Na wala mkala ndasi sisi hatumjui, ndio tunamjua leo. Hilo tipa la maji msimamo wetu uko pale pale. Kisivyotoka kifusi hiki kutupwa walikochukua huko, kikaja kifusi walichotia mitaa mingine. Hapa hapachanganywi barabara na wala kifusi hakifanyi chochote.
uongozi wa serikali ya mtaa haukuwa mbali.
Magogo yatoke na kesho mkandarasi aanze kazi.
Barabara hiyo inatengenezwa na mkandarasi kutoka kampuni ya Rank Infrastructure Engineering Limited ambaye alikataa katakata kuzungumza. Kufuatia hali hiyo, mhandisi wa manispaa ya Lindi Hamisi Mbutu amewaomba wakazi hao kuwa na subira, kwani barabara hiyo imeanza kutengenezwa kwa kiwango kinachotakiwa.
Lakini vile vile tukawa tunaendelea na kazi huku. Mkandarasi wakati amefika hapa, wananchi wakaweka magogo. Walivyoweka magogo wakizuia tusiendelee. Sasa ndio ikafikia hatua ya sisi kuja na mheshimiwa diwani hapa kuwaeleza wananchi kwamba waache tufanye kazi, waone matokeo yake. Kwanza mfano mzuri wameshauona barabara kule chini, ambaye hajafika labda angefika aangalie ile barabara.
Martina Ngurumbi, TBC Lindi.
Na mtazamaji wa TBC1, huo ndio mwisho wa taarifa ya habari, na hii ni Jambo Tanzania.